Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Jumapili ambapo tumekutana tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa majina anaitwa Minister Veronica Hollela. Namshukuru sana Mungu kwa maana leo hii umechagua kufungua channel hii kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaendelea, basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Ninaomba unisaidie. Roho wa Mungu, ninakuhitaji sana. Uniwezeshe niweze kulifundisha neno hili sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Unajua tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya mapenzi ya Mungu, tunamaanisha nini? Yaani unapomwambia, unaposema mimi ninataka kufanya jambo fulani, mapenzi yako Mungu yatimizwe. Na mara nyingi Yesu alikuwa anasema mimi nimekuja kufanya mapenzi yaliyo ya Baba. Hilo neno nataka nije kulifundisha siku moja kuhusiana na mapenzi ya Mungu. Ni nini mapenzi ya Mungu, ni kitu gani? Kwa hiyo nisiliongelee sana, nitakuja kuliongelea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tunatamani sana mapenzi ya Mungu yatimie, na ndicho ambacho Mungu huwa anatamani sana katika maombi yetu, kwamba mapenzi yake yatimie, lakini pia tuombe ndani ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaendelea na somo ambalo tulikuwa nalo kipindi kilichopita, na ili ni somo ya namna ya kuwepo na kukaa katika ufalme, katika uwepo wa Mungu, namna ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Na kipindi kilichopita tuligusa pointi mbalimbali. Kwanza tuliangalia kwa nini ni muhimu sasa kuwepo kwenye huo ufalme wa Mungu, lakini tutakaa vipi katika huo ufalme wa Mungu? Na tulizungumzia kuhusu pointi kama ya utakatifu, kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu na anakaa ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo wewe utakapokuwa katika utakatifu unakuwa una attract uwepo wake, unamkaribisha kwa sababu unakuwa na hekalu ambalo anakaa yeye. Kumbuka hekalu ni la Roho Mtakatifu. Hekalu sio la mapepo, hekalu wala sio la nguvu za giza, hekalu sio, ila hekalu yani mwili ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Yani huu mwili anakaa kama hekalu, ni kwamba anafanya yake anayoyataka ndani ya mwili. Nikisema mimi Mungu nataka unitumie kama chombo, nimeruhusu Mungu atumie mwili wangu kama chombo. Na mwili wangu ni vitu gani? Mwili wangu ni pamoja na ubongo wangu, ni pamoja na ubongo tukimaanisha akili na namna yangu ya kufikiri, ni pamoja na macho, pua, mdomo, yani kila kitu ambacho kiko katika mwili ndicho ambacho nani. Lakini kuna neno lile ambalo linasema pepo akimtoka mtu huenda mahali pasipo maji akatafuta tafuta ili apate sehemu ya kukaa, na asipoona hana mahali anarudi, akiona ile nyumba ambayo alikuwa ametoka imekuwa safi anarudi na wengine. Sasa watu wakifikiri neno kuwa safi pale inakuwa inawatatiza watu kwamba kuwa safi wanamaanisha nini? Anamaanisha kwamba yani nisiwe mtakatifu, kwamba nikiwa mtakatifu ndo pepo anakuja? Hapana. Ila kuwa safi inamaanisha imeandaliwa, mazingira yale yameandaliwa kwa ajili yake. Na mazingira hayo unaandalia wapi? Kwenye nafsi. Haleluya. Kwenye nafsi yako unajikuta umeiandaa nafsi yako kwa ajili ya hizi nguvu za giza kuingia. Na nafsi yako ndio ambayo inabeba mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunacho, kuwaza kwetu, kufikiri kwetu, vyote vinakuwa vinaanziaga katika nafsi. Umeona? Hata dhambi inaanzia kwenye nafsi, ndipo inaenda kuwasiliana na mwili kwa ajili ya kuifanya ile dhambi. Unaona, sio kama unanielewa. Na ndio maana dhambi ambayo ni mbaya sana ni ya uasherati. Na uasherati na uzinzi, kwa sababu inaunganisha nafsi. Nafsi ya huyu na nafsi ya huyu. Yaani ndio maana inakuwa ni dhambi mbaya sana. Sio kwamba ni dhambi kubwa, dhambi zote ni sawa, ila inakuwa ni mbaya zaidi.
Kwa sababu inaenda kufanya kuunganika nafsi, na ikiwa na muunganiko huo wa nafsi inamaanisha kama yule manguvu yake ya giza ya upande ule, nguvu za giza upande huu, yani ni kama vile unaenda kujipatia impartation ya kila nafsi yake imebeba yule mtu. Yani unaenda kujipatia impartation ya kile ambacho amebeba, sio ambacho mwili wake umebeba, bali kile au roho yake imebeba, bali kile ambacho nafsi yake imebeba. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi nguvu za giza zinaenda kwenye nafsi, na ndio nyumba yao. Wanaipossess nafsi, na wakipossess nafsi wanaathiri mwili. Kwa hiyo wakiathiri mwili ndio wanaenda labda amekaa kwenye mguu, labda amekaa kwenye tumbo, labda amekaa nini. Ukiona amekaa mahali kajificha, inamaanisha hapo ameweka kakitu, na unaweza kuwa ni ugonjwa, kuna udhaifu kauweka pale, ndio maana kakaa hapo. Umenielewa? Kwa hiyo sasa kuna pepo akija kwa nani, akitaka kurudi anaangalia ile nafsi yako, ile nafsi yako ikoje, bado inamkaribisha. Kwa hiyo akiona bado inamkaribisha, ndio analeta na wengine wanaingia ndani yako. Kwa hiyo kuwa kufagiliwa inamaanisha imeandaliwa kwa ajili yake kuja kukaa. Sio kama hapo umenielewa. Kwa hiyo anafika kwa yule mtu na anakaa na analeta wengine, kwa sababu nafsi yako imeandaliwa kwa ajili yake. Na maana nafsi yako bado imebeba mambo kibao, bado imebeba dhambi, bado imebeba husuda, bado imebeba chuki, bado imebeba machukizo, bado imebeba sijui nini, yani mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo yeye anakuwa anapata ile conducive environment, lakini akifika katika mazingira ambayo anaona nafsi yako imepatana na Mungu na imekuwa align na Mungu, akiangalia hivi kwake yeye anaona kumejaa na hapatoshi kwake kukaa, na ataona moto kabisa pale ndani. Kwa hiyo kwake yeye anaona ni sehemu ambayo hawezi kukaa, kwa sababu kila akiangalia nafsi imejaa moto, nafsi imejaa moto, damu ya Yesu imechukua nafasi katika nafsi yako. Kwa hiyo hapati nafasi ya kukaa. Kwa hiyo tuliangalia kwa habari ya utakatifu kwamba ni muhimu sana ili uweze kukaribisha uwepo wa Mungu uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuliangalia kuhusu sifa, kwamba Mungu anakaa katika sifa, na hiyo sifa tumesema ni sifa katika utulivu, yani sifa ambayo unakaa katika tafakari, sio sifa tu ya kuweka tu pale CD na kucheza na nini na nini bila kuwa na ule utulivu, kwamba hata kama unamsifu Mungu kwa kucheza, lakini kuna namna fulani ya utulivu ulioko ndani. Bwana Yesu, concentration namaanisha, yani kuna concentrate kwa unajua kwamba sasa hivi ninasifu na ninamsifu nani? Ninamsifu Mungu. Sio kwamba unasifu kwa kufurahi. Unaona, niliongelea kuhusu hiyo. Alafu tuliongelea kwa habari ya utaua. Utaua Kiingereza ni godliness, uungu. Yani ile hali ya uungu, hali ya kuishi katika uungu. Kwa hiyo tuliongelea hiyo. Ni moja pia ambayo inaikaribisha uwepo wa Mungu. Na leo tunakuja kuangalia jambo jingine ambalo ni neema na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nafikiri tutakuwa na hiyo pointi moja tu. Nitakuwa na hiyo pointi moja tu, na pengine somo linaweza lisiwe refu sana, lakini nitakaa sana katika hii point ili tuweze kuelewa neema na rehema inahusiana vipi na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uexperience uwepo wa Mungu ni lazima uwe na neema, cha kwanza ya wokovu. Kwa hiyo lazima uwe umeipata neema ya wokovu ndani yako. Inamaanisha kwamba lazima uwe roho yako imeshapatana na roho ya Mungu. Na roho yako imepatana na Mungu kwa namna gani? Kwamba umeshakombolewa, umeshakuwa mtakatifu, umeshaokolewa, umesamehewa dhambi zako zote. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo unaweza uka experience uwepo wa Mungu. Inamaanisha kwamba unaweza ukamtafuta Mungu na uka experience ule uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo neema imekuja baada ya Yesu kufa msalabani na kufufuka. Damu yake ilivyomwagika pale msalabani ndiyo ilileta neema. Neema ni upendeleo usiokuwa na sababu. Na neema hii tunasema ni neema ya wokovu. Na hii neema ni neema ambayo inaweza ikawepo katika maisha ya mtu pia, kwamba mimi nina neema katika eneo fulani, mimi nina neema katika eneo fulani, yaani nina upendeleo usiokuwa na sababu. Yaani kuna vitu ambavyo ninaweza kuvifanya kuliko mtu mwingine, lakini sio kwa sababu mimi nimefunga sana au nimeomba sana au nimefanyia kazi chochote chochote. Kwa hiyo ni ile ambayo ndio inakuja kwako kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uwe ume experience kwanza hiyo neema ya wokovu, ndivyo utakavyoweza kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningependa sana ukae kusikiliza kwa habari ya rehema, kwa habari ya neema na rehema. Maana watu wengi sana huwa wanajiuliza kuhusiana na hii rehema. Rehema ni kitu gani na kwa nini watu huwa wanasema tuombe rehema wakati tumeokoka? Mimi ilikuwa inanisumbua sana. Kwa nini? Na kuna mtu mwingine pia aliuliza swali ambalo na mimi nilikuwa naliuliza kwamba jamani, kwani kutubu ni mara ngapi? Kwa sababu nimeshaambiwa katika neno la Mungu kwamba Mungu ananisamehe dhambi zangu zote. Pale nikienda kutubu, Mungu ananisamehe dhambi zangu zote. Sasa kwa nini naendelea kutubu? Ni kweli unapotubu Mungu anaendelea anakusamehe dhambi zako zote. Na unatakiwa kuendelea kukaa katika ule utakatifu. Lakini ukianguka katika udhaifu wako lazima uende tena katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba ni maisha ya kila siku. Toba ni maisha ya kila siku. Kwamba lazima uishi katika utakatifu kila siku. Lakini kwa sababu neema ipo haimaanishi kwamba uendelee kufanya dhambi au kutenda dhambi kwa sababu unajua kwamba kesho nitatubu. Hilo ni jambo ambalo Mungu halitaki, kwa sababu wewe hujayashika maisha yako. Aliyeshika maisha yako ni nani? Ni Mungu. Kwamba leo unaweza ukasema okay, umeshazoea kwamba ukinafanya hiki unaenda unatubu. What if umeshafanya zile dhambi hapo hapo ukafa? Unafikiri utaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa ukitubu kila siku au ulikuwa umeokoka? Utahesabiwa kulingana na matendo yako. Pale ambapo umeondoka na umeondoka katika dhambi, umeondoka vipi? Umeondoka katika moyo safi au umeondoka katika dhambi na uchafu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokuwa tunazungumza rehema, rehema nayo ni zaidi ya toba, ni toba na tubu na kuomba Mungu akusamehe. Na rehema ikishaachiliwa huwa inakuja na kama kuna mambo ambayo yalifungwa kwako yanafunguka kwa sababu ya ile rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema ni nini? Rehema ni ukombozi kutoka kwenye hukumu. Yaani ulitakiwa uhukumiwe, lakini kwa sababu umeomba rehema ile hukumu inaondolewa. Kwa hiyo unakombolewa kutoka kwenye hukumu yote ambayo iliwekwa kwako, kwamba hukumu imetoka, kwamba hawa wasifanikiwe, hawa wasipate kitu fulani, unakombolewa kutoka kwenye ile hukumu. Na hukumu ni ya nani? Hukumu inaweza ikawa hukumu ya Mungu, hukumu inaweza ikawa hukumu imetolewa na adui zako. Yaani adui zako wanaweza wakawa wamekutolea wewe hukumu. Sijui kama unanielewa. Kwamba wamesha hukumu kwamba huyu, yani kumbuka na maadui na nguvu za giza na wachawi wanakaaga kabisa katika mahakama. Wanasema sasa huyu tunatakiwa kumhukumu. Huyu hahukumiwe kifo, huyu hahukumiwe magonjwa, huyu hahukumiwe kutokupata kazi, huyu hahukumiwe kufukuzwa kazi, huyu ndio hukumu yake tumeiweka. Rehema inakuja kukukomboa kutoka katika hukumu. Kwa hiyo rehema inaendana na ule na ukombozi. Unakombolewa kutoka katika hukumu fulani.
Na Mungu anasema mimi niko tayari kurehemu na kuhurumia. Kwa hiyo rehema, mara nyingi Mungu anaanza kutanguliza huruma kwa mtu fulani, ndipo rehema inakuja. Kwa hiyo Mungu anaona huruma ndani yake baada ya wewe kuomba rehema, na ndio Mungu anashusha rehema yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashusha rehema yake, na Mungu anashusha rehema yake kwa maombi. Yaani unamuomba Mungu, naomba unipe rehema. Kuna hukumu imetolewa kwangu. Sasa hii hukumu inaweza ikatolewa kwako kwa haki na inaweza ikatolewa kwako pasipokuwa na haki. Kwamba okay, wanaweza wakafanya hukumu kwako, wewe ni mwenye haki kabisa na ni mwenye haki, lakini wanaweza wakatoa hukumu kwako kwamba huyu asifanikiwe, huyu afukuzwe kazi. Rehema itaenda kusimama kinyume na ile hukumu ambayo imetolewa, kwa sababu una haki na umehukumiwa pasipo haki. Yaani wale waliotamka hukumu dhidi yako wameitamka pasipo haki, wameitamka kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, ndio maana wameitamka. Kwa Mungu anashuka na rehema zake na kukuondoa kwenye ile hukumu ambayo imetamkwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa. Lakini pia kuna hukumu ya Mungu ambayo huwa anaweza akaitoa. Mungu anaweza akatoa hukumu, na akiitoa hukumu, hapo unahitaji rehema kwa habari ya ile hukumu ambayo imetolewa katika kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweza akitoa hukumu, ile hukumu inasimama as long as hakuna mtu aliyesimama kwa ajili ya kutubu, hakuna aliyesimama kwa ajili ya kuomba Mungu amrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile hukumu inaendelea kusimama. Lakini ukishapata neema ikija katika maisha yako, ile hukumu inakuwa haiko tena juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Kutoka 20:3-7. Hapa hii kitabu cha Kutoka 20, hizi ni amri za Mungu, na amri ya kwanza kabisa ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo Mungu anarehemu maelfu wanaompenda, lakini anawahukumu wanaomchukia. Wanamchukia kwa namna gani? Kwa kujifanyia sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo hii ndio amri pekee ambayo inaenda na hii hukumu ya kupatiliza uovu kwa baba na baba na baba. Sasa kwenye huku kupatiliza uovu, kwenye kupatiliza sasa kwenye huu kuabudu miungu mingine, ibada yoyote huwa ikija ikikamilika huwa inakuwa na matoleo, sadaka na maagano. Kwa hiyo agano lolote linalofanyika lazima liwe sealed na sadaka. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaifanya ibada kwa Mungu aliye hai, ibada yetu inakuwa na sadaka na inakuwa na agano. Tunajua tuna agano na Mungu. Lakini kwenye kumwabudu miungu mingine, yani kwenye kuabudu mizimu, kwenye nguvu za giza. Naomba uendelee kunisikiliza, utanielewa tu. Utanielewa tu, maana naona unaweza ukaona kama uelewi. Utaelewa tu, naenda huko huko unakotaka niende. Kwenye kuabudu mizimu, kwenye kuabudu nani, kwenye kwenda kwa waganga kienyeji, lazima ifanyike maagano. Na lile agano linasimama na linakuwa very strong. Yaani agano ambalo wanakuwa wanaagana. Kumbuka agano tulio nalo sisi la neema, it has to do with roho, spirit, roho yako. Yaani agano letu na Mungu ni kwa habari ya roho, ambalo ni agano la damu ya Yesu. Ni kwa habari ya roho, kuikomboa roho yako ili ipatane na Mungu.
Maagano ambayo yanafanyika kwenye miungu mingine huwa ni maagano ambayo yanateka nafsi, yanafanyika katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo inamaanisha lile agano linaendelea kusimama as long as ule ukoo unaendelea kuproduce, kwamba nafsi kama hii fulani, huyu ni katika ukoo wa fulani. Nitaje jina gani? Labda kina Sanga. Hawa kina Sanga wako ndio waliingia katika agano wakatoa sadaka, na katika hili agano wakasema kwamba tumeagana kwamba tutakuwa tukitumikia hii mizimu na watoto wetu watakuwa wakitumikia, na kwa hiyo ile inakuwa ni agano ambalo linatakiwa kusimama. Lakini pia agano lingine linaweza likawa wamesema kwamba sisi tumejitoa pesa zetu, mali zetu, uchumi wetu wote tumeutoa kwenye hii mizimu. Kwa hiyo ule ukoo uko bound kuwa poor kwa sababu wameshatoa uchumi au wametoa elimu, kwamba tumetoa elimu kama sadaka, kwa sababu shetani anatakaga vitu hivyo ambavyo yani vinakufanya uishi kwa mahangaiko hapa duniani, ndio anavitaka. Kwa hiyo tumetoa elimu, tumetoa sijui sadaka nini kama sadaka. Kwa hiyo wale watu na ule ukoo una struggle sana kwenye elimu. Sasa hapa ninaongelea kwa habari ya maagano ambayo yamefanyika sasa kwenye nafsi. Shetani hafanyi agano na roho. Sijui kama unanielewa. Yaani shetani hawezi akaja akafanya agano na roho yako. Yeye roho yako, yani yeye anahakikisha kwamba anaiwini ile roho yako ili isiende mbinguni. That's it. Lakini hafanyi, aweza akafanya agano na roho yako. Ila maagano anayofanya kwenye nafsi, anafanya na wewe na mwili wako na nafsi yako. Kwa hiyo anakuwa ameiteka kwa kutumia kwa habari ya ile agano. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ameokoka, amempokea Kristo, lakini anaishi bado katika agano. Yaani agano ni strong mpaka ukalivunje. Na litavunjwa kwa sababu Roho Mtakatifu atakureveal, lazima. Yaani lazima Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuonyesha kwamba kuna agano, au atakupeleka kwenye somo fulani, kwa mtumishi fulani, atafundisha kitu fulani, alafu ndio utafanya nini? Utafunguka akili na kujua kwamba kumbe kuna hili agano, ili ufunguliwe kwa habari ya mambo ya kidunia, kwa habari ya mambo ya dunia hii. Yaani umeokoka roho yako. Ndio maana anasema na warehemu maelfu na maelfu walipendao. Lakini pia tukiangalia kwenye Ezekiel 18, Ezekiel 18:20, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kabla tujaanza kwenye 20, tunaanza na hapa. Neno la Bwana likanijia. Huu ni unabii. Ezekiel huwa anatoa unabii kwa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo huyu ni nabii alikuwa anazungumza kama vile ambavyo ilitabiriwa kwamba atazaliwa mfalme wa wafalme katika Isaya. Isaya alitabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba pia kuna utabiri kwa habari ya kwa Ezekiel kuna kitu anatabiri na anaongelea na anatabiri kwa habari ya neema. Anasema neno la Bwana likanijia tena na kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi nao watoto wakatiwa ganzi ya meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Alafu tukija kwenye 20, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hiyo roho hii ilikuwa ni unabii kwa habari ya neema, ya kwamba roho itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Ina maana hii neema, damu ya Yesu, yule atakayetubu na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo roho yake haitakufa. Na tunaelewa kabisa kwamba Ukishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko hai, umefufuka na Kristo, umefufuka na Yesu, umetangaza kwamba mimi sasa hivi ni hai. Na ndio maana wale wote watendao dhambi Mungu anawahesabu kama wamekufa, kwamba roho zao zimekufa, haziko hai, ila wewe roho yako iko hai kwa sababu unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaishi kwa sababu umeokoka, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ile roho hawata tena hesabiwa kwa sababu fulani kafanya madhambi, dhambi, dhambi. Kwa hiyo na yeye moja kwa moja anaenda kwa sababu ya dhambi za baba yake. Hapana. Kwa hiyo baba yako anaweza kama alikuwa mlevi sana, alikuwa sijui mzinzi sana, alikuwa nini. Wewe ukatubu, ukaokoka, huwezi ukahesabiwa dhambi kwa sababu ya dhambi ya babu zako. Huwezi kuhesabiwa dhambi kwa sababu ya dhambi ya Adam. Adam ni babu yetu sisi wote duniani tunaoishi, ambayo yeye tayari alishafanya dhambi ya kutokutii. Kwa hiyo unapokoka unasamehewa hadi ile dhambi ya kutokutii. Lakini kuna hukumu ilitolewa kwa Adam na Eva. Ile hukumu iliyotolewa kwa Adam na Eva ya kula kwa jasho na kuzaa kwa uchungu, hiyo hukumu haitoki kwa sala ya toba. Utakuwa umeokoka, lakini bado ukienda hospitali utazaa kwa uchungu. Yaani hiyo tayari ilishatolewa, walishapewa adhabu. Utazaa kwa uchungu, utakula kwa jasho. Lakini guess what, mimi nakwambia, utakapokuja kuomba rehema na kumwambia Mungu, ni mimi sitaki kuzaa kwa uchungu. Kuna watu wengi wameshashuhudia. Kuna dada mmoja alishuhudia akasema kwamba yani yeye alivyoenda leba alimwambia Mungu, mimi ninajua kabisa kwamba ilitoka adhabu ya kuzaa kwa uchungu. Mimi naomba rehema kwa habari ya hiyo adhabu. Sitaki kuzaa kwa uchungu. Naomba niondolee uchungu. Usiwe juu yangu. Na hakuzaa kwa uchungu. Yani alizaa smoothly, vizuri kabisa. Na nakumbuka pia kuna mtumishi ambaye pia alishawahi kutoa ushuhuda. Alimuomba Mungu, akamwambia Mungu, yani alivyomwona mke wake anaugua sana, mtumishi Mwakasege, nafikiri naweza nikamtaja kwa sababu watu wengi wamefundishwa na yeye mafundisho yake. Alisema mke wangu alikuwa kwenye uchungu kwenye mtoto wao yule wa mwisho ambaye sasa hivi ni marehemu. Anasema niliona mtoto wangu yuko kwa mke wangu ana uchungu sana, akamwambia Mungu nipe ule uchungu wake. Anasema tumbo lilimkata, lilimuuma, lilimfanya nini, lakini mke wake alizaa vizuri bila matatizo yoyote. Kwa hiyo hilo anakuja Mungu pale unapoomba anaiondoa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naeleweka hapo. Kwa hiyo ile ni hukumu. Kwanza kuna dhambi ambayo ilifanyika, alafu kuna adhabu, hukumu ya adhabu ambayo ilitolewa. Kwa hiyo hukumu ya adhabu ile ambayo ilitolewa ndio ilikuwa ile ya kuzaa kwa uchungu na kula kwa jasho. Wewe Adamu utakula kwa jasho, wewe Eva utazaa kwa uchungu. Lakini kwenye maombi unaweza ukaomba, wewe ambaye umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaomba na ile hukumu isikupate. Sasa kuna hukumu ambazo zimetolewa kwa mababu, aidha ni Mungu ametoa hiyo hukumu au mapepo na nguvu za giza na wachawi wametoa hiyo hukumu. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ile hukumu ambayo wameitoa mababu inaenda inasimama. Inasimamaje hiyo hukumu? Kwa sababu ya uovu. Kumbuka walipokuwa wanatoa hiyo hukumu, walipokuwa wanafanya hivyo walivyokuwa wanafanya, waliingia katika maagano, si ndio? Kwamba waliingia kwenye maagano, Mungu alichukizwa sana. Lakini kuna agano ambalo limesimama. Lile agano lilifanyika katika nafsi. Kwa hiyo hata mimi ninapozaliwa nakutana na lile agano. Umeona? Na nikikutana na lile agano kuna walinzi wanaolimonita lile agano. Walinzi inamaanisha mapepo ambao wanalimonita lile agano lipate kutimia. Wanahakikisha linatimia lile agano. Kwa hiyo ninapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, roho yangu inapatana na Mungu. Ninakuwa na Mungu na yeye anakaa ndani yangu, anafanya mwili wangu kuwa hekalu.
Mwanadamu ni mtu ambaye ana nafsi, ana roho, ana mwili. Mungu anakuja anafanya mwili wangu kuwa hekalu, sio nafsi. Mwili wangu kuwa hekalu, kwamba anautumia mwili wangu apendavyo, na pale ninapomruhusu ili hii mwili unakuwa hekalu lake kwa ajili ya kumfanyia ibada, kwa ajili yani inakuwa ni hekalu lake, na sijui kama hapo naweza naeleweka vizuri. Sasa mimi ambaye nimeokoka, nimempokea Kristo, roho yangu imepatana na Mungu, na hata leo hii ni Yesu akija ananichukua anaenda mbinguni. Lakini kuna nafsi ambayo iliingia maagano na hawa wazee hawa waliingia maagano, na katika hayo maagano ambayo waliingia yananifanya mimi nikose vitu fulani katika ulimwengu huu, yananifanya mimi nikose mambo fulani katika dunia hii. Ndio ile ambayo mtu unasema, Mungu umesema katika neno lako, tukiomba tutapewa, tukitafuta tutaona, tukikutolea matoleo utatubariki. Lakini mbona mimi sibarikiwi? Lakini mbona mimi nikiomba sipati? Ni kwa sababu kuna kitu kimesimama, kuna agano lingine ambalo limesimama ambalo linakuzuia wewe kupata. Sasa Mungu, kwa hiyo kuomba ni muhimu, kwa sababu unapoomba sasa Mungu ataingilia kati kwa namna gani? Ataingilia kati kwa habari ya wewe kwenda sehemu fulani kupata maarifa. Baada ya hayo maarifa kuyapata, ili ufanye jambo fulani na wewe utoke hapo ulipo. Sasa ni wewe kuweza kuyapokea yale maarifa. Kwa kuna namna nyingi ambayo Mungu anaweza akajibu maombi yako. Mwingine anataka ajibiwe direct kwamba nimeomba kazi direct, kazi inapatikana. Lakini kuna wakati Mungu atajibu kwa kukupeleka mahali fulani kupata maarifa ya namna ya kuipata hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anaingilia kati, Roho Mtakatifu ninaomba unisaidie na uniwezeshe nikalihubiri neno lako sawasawa na mapenzi yako. Amen, katika jina la Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakusaidia. Ndio maana yupo Roho Mungu kama msaidizi, msaada wetu, kama counselor, kama comforter, ambaye anatucomfort, ambaye anatusaidia pia kwa habari ya mambo fulani, pale ambapo tunahitaji jibu fulani, anatusaidia tuende tunalipata. Kwamba mimi nimetoa, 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 sioni kile ninachokipata, kwa sababu wewe unataka kukipata direct. Lakini Mungu atakupeleka mahali fulani ili uende ukafungulie vile vifungo vyako. Na vile vifungo ambavyo unafunguliwa, unaweza ukafunguliwa hiki, ukafunguliwa hiki. Sasa katika vile vifungo pia unavyofunguliwa inategemea neema iliyoko juu ya yule anayekufungua vile vifungo. Kuna ambaye ana neema ya kukufungua ukafunguliwa baadhi ya vifungo, lakini kuna mwingine ana neema ya kwenda mpaka kwenye chimbuko la kile kifungo na kukiondoa. Kwa hiyo yule ambaye ana neema ndiyo ya kukufungua, atakufungua, utafunguliwa. Ukishafunguliwa, ukirudi tu dhambini, ukikaa mbali na Mungu, wale mapepo wanachukua wengine, wanarudi na hali yako inakuwa mbaya kuliko ile iliyokuwa zamani. Hapo sio kama tunaelewana. Kwa hiyo sasa ule uovu walioufanya uliendana na maagano. Kwa hiyo yale maagano ndio ambayo yanasimama na yanaendelezwa. Yakishaendelezwa, wewe ambaye sasa umeokoka unaenda kuomba rehema, yani ukombozi kutoka kwenye ile hukumu ambayo imetolewa. Aidha ni hukumu imetolewa na Mungu au imetolewa na nguvu za giza. Hukumu inaweza ikatolewa na nguvu za giza kivipi? Yaani wanaweza ikawa tu kuna kitu baba yako alikifanya au mama yako alikifanya, alafu akatokea mtu mwingine akaenda kwa mganga wa kienyeji na akaweka hukumu, akatamka hukumu kwa habari ya kizazi cha huyu mtu kwamba hawa hawatakuja kuoa, yaani hata wafanyaji hawaoi. Kwa hiyo ni hukumu ambayo imetolewa kwenye kile kizazi. Wewe unakuja kuokoka, unamuomba Mungu, Mungu nipe mke, Mungu nipe mke, Mungu nipe mke. Unatoa sadaka, unafunga, unafanya nini, lakini hupati huyu mke. Unafuata zile formula zote, hupati huyu mke. Mungu anakuja anakupa maarifa kwa habari ya rehema, aidha kwa kusoma Biblia, lakini wewe unasema rehema, mimi mbona nimeshaomba?
Lakini kumbe kufunguka kwako huko kwenye rehema, ambayo rehema unaweza ukamuomba Mungu kwa habari ya uovu ambao ulikuwa umefanyika. Rehema hatuombi kwa habari ya kuomba wale watu warehemiwe, yani mababu zako wasamehewe, kwa sababu hakuna msamaha kwa waliokufa. Hakuna tena neema kwa aliyekufa. Neema iko kwa ajili ya roho za watu ambazo sio roho zilizo hai ila zinazoishi. Na tofauti ya kuishi na kuwa hai. Roho yako inakuwa hai unapompokea Kristo. Roho yako inaishi unapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo kuna roho ambazo bado zinaishi. Kwa hiyo hukumu haiko kwenye roho ambayo imekufa. Neema si kwenye roho au mtu ambaye amekufa, bali yule ambaye anaishi ndio neema inaweza ikashuka juu yake. Kwa hiyo unakuja unaipata, kwa hiyo neema ndio inakuja kwa hivyo. Kwa hiyo mtu aliyekufa hatuendi kumuombea labda asamehewe, roho yake ikubaliwe, sijui, yani utajisumbua tu bure, wala maombi yako hayafiki kokote, wala yakubaliki kwa sababu yako nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini unapokuja kuomba ndani ya mapenzi ya Mungu na kuomba sasa rehema kwa habari ya kila uovu uliofanyika, maagano ambayo baba yako alikuja akayafanya, mama yako aliyafanya, ambayo sasa yamewaingiza nyinyi katika hali ngumu ya kiuchumi, ya kutembea hapa duniani. Mbinguni utaenda, lakini ya hapa duniani, ya kutembea hapa duniani, utafanya formula zote, lakini ile rehema, sio kama tunaelewana. Kuna yule ambaye ni mdhambi, tena ni dini nyingine kabisa, na ni mdhambi mkubwa, lakini akifanya formula ya utoaji Mungu anampa. Either ni utoaji, inawezekana ni Mungu kambariki, au inawezekana ni utoaji tena ukawa kwa nguvu za giza, sielewi, lakini kuna yule ambaye anamtolea Mungu kweli kweli, lakini akabarikiwa kwa sababu ya ule utoaji. Sio kwamba akabarikiwa kwa sababu ni mtoaji basi ataenda mbinguni automatic, hapana. Ataenda mbinguni kama roho yake itatubu na kupatana na Mungu, ndipo ataenda mbinguni. Lakini hapa duniani atabarikiwa vizuri tu, atapata kile anachokitaka, atabarikiwa, atakuwa ni mtu ambaye kwenye kazi anabarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hakuna agano lolote akiangalia kwenye uzao wake, kwenye nani uliopita, hakuna agano lolote ambalo limefanyika. Wazazi wake wote waliishi kwa mapenzi ya Mungu. Unakuta mtu babu alikuwa askofu, baba mchungaji, sijui nani aliokoka, hata kama hakuwa mtumishi wa Mungu lakini aliokoka, maagano yote alifanya na Mungu. Yaani hivyo unakuta kizazi chake kiko katika hali hiyo. Kwa hiyo hana mashike mashike na nini. Kwa hiyo Mungu huyu mtu anambariki. Lakini tukumbuke pia sio baraka zote zinatoka kwa Mungu. Kuna watu ambao wanaenda kufanya maagano huko na kuzimu na nini, wanapata vile vitu wanavyovitaka wanavipata. Kwa hiyo sio wote ambao wamebarikiwa na Mungu. Sasa hapo nafikiri pia unatakiwa kuelewa kwamba kuna baraka zinazotoka kwa Mungu na kuna wengine ambao hawabarikiwi wala. Sasa hapo we mwenyewe ujiulize, huyu najua kabisa ana baraka za nguvu za giza, lakini namuona ameenda kwenye kanisa fulani. Sasa hapo wewe mwenyewe unabidi uchanganue kama unaona kuna usahihi kwenye hiyo madhabahu. Yaani kuna vitu kama hivyo lazima na wewe uzichanganue. Kwa hiyo kuna baraka ambazo ziko zinatoka kwa Mungu na zile. Sasa mimi naongelea zile ambazo zinatoka kwa Mungu mwenyewe, kwamba huyu mtu akiomba Mungu anambariki, anampa, kwa sababu katika lile eneo ambalo anaomba hakuna agano lolote. Kwa hiyo wewe ukiona kuna eneo ambalo ni gumu sana, lazima ukae katika rehema na kuomba Mungu, Mungu ninaomba rehemu kila uovu ambao ulifanyika kipindi kile, na ninaomba damu yako. Sasa ukishaomba rehema kwa habari ya ule uovu, na rehema uombe hata kwa siku moja tu, endelea kuomba rehema mpaka utakapokuona upenyo wa hilo jambo. Endelea kuomba rehema mpaka utakapoona upenyo wa hilo jambo. Kwa hiyo kuomba, unaendelea kuomba rehema kwa habari ya ule uovu. Unaendelea tena kuomba na kuomba Mungu akupe ufunuo zaidi wa wapi uombe. Kwa sababu kumwomba Mungu akupe ufunuo hakufungwi. Sijui kama unanielewa. Kumwomba Mungu naomba unipe ufunuo, yani mambo yote ya rohoni, yani kumwomba Mungu akupe. Kwa hiyo inabidi umuombe Mungu kwa habari ya hilo jambo ambalo unataka. Endelea kuomba rehema mpaka patakapofunguliwa. Kwamba mambo fulani hayaendi, utumishi wako hauendi, kwa sababu tayari wewe walisha kuweka uwe kwenye kiti cha mganga wa kienyeji, inamaanisha utumike kwenye nguvu za giza, na wanaendelea kumonitor kuhakikisha wewe lazima uende kwenye ile madhabahu.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe kwenye madhabahu ya Mungu na kumtumikia Mungu inakuwa ngumu sana, na unaanza kupata vita, sasa wanakupiga ili urudi kule. Kwa hiyo lazima upate na hizi vita. Kwa hiyo wewe ili uondoke kwenye hizo vita unazokutana nazo za kiuchumi, sijui za magonjwa na manini, lazima urudi kuomba rehema kwa habari ya nini? Ya lile agano kwamba wewe utumikie kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba sana rehema kwa habari ya uchumi, lakini hujafungwa hapo. Yaani hujafungwa hapo. Hicho ni kinachokuja kwako ni vita tu. Ila wewe ulifungwa kwenye nini? Agano liliwekwa kwenye wewe kwenda kutumikia kwenye kiti cha kiganga. Hilo ndio lilikuwa la agano lako. Kwa hiyo pia unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akupe ufunuo au ukutane na mtumishi ambaye Mungu amebeba hiyo neema ya kuweza kuona shida yako iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri itakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo unaweza ukamwomba Mungu akupeleke, aidha akupe ufunuo au unaombe Mungu nipeleke sehemu sahihi kwa mtu sahihi ambaye amebeba ukombozi wangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mtu sahihi ambaye amebeba ukombozi wako, ukafika hapo kwa huyo mtu na Mungu Roho Mtakatifu akakuongoza mpaka ukafika hapo, na yakafunuliwa yale ambayo yako kizazi mpaka kizazi na source, chanzo cha hilo tatizo lako liko wapi. Kwa hiyo ukishaona chanzo, yule mtu ndio anaweza akakuombea. Lakini akikuombea wewe unatakiwa kufanya kazi extra, kwamba umeshaona hili ndio tatizo, usiishie pale kwenye yale maombi basi, rudi na kukaa wewe mwenyewe. Ukombozi wako uko wewe binafsi, kuomba wewe binafsi. Kwa hiyo urudi tena mwenyewe na kukaa na kuomba rehema kwa habari ya lile eneo, na kuanza kuipeleka damu ya Yesu, kwamba hii damu ndio agano langu la sasa. Hii damu ikavunje lile agano la zamani, ile agano ambalo wameliweka mababu, ikaondoe, kwa sababu damu ya Yesu inaondoa uovu. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, ndio, na damu yake ndiyo inayoenda kusafisha na kuondoa kila uovu. Kwa hiyo nenda na damu ya Yesu, nakwambia naomba Bwana, damu yako ninaipeleka mpaka siku ile ambayo ili agano lilifanyika. Ninaondoa hilo agano na kila uovu ninauondoa kwa damu ya Yesu. Huo uovu Bwana ukausamee kwa damu yako, sio wa mababu waliofanya, ila ule uovu waliofanya usamehewe, e Mungu, kwa maana ulichukizwa kwa habari ya ule uovu, ndio maana umeendelea kusimama ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako iko na imepatana na iko sawa na Mungu. Kwa hiyo rehema na neema zinavuta uwepo wa Mungu kufanya jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Zinavuta uwepo wa Mungu kufanya jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba rehema, Mungu yupo 100% atahusika. Kama ilivyokuwa neema ni personal, ni jambo ambalo ni la kibinafsi, vile vile rehema ni personal na ni jambo la kibinafsi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimetoka na nimepata haya maarifa na kuomba rehema, mimi ninachomoka na kuchomoka katika ile hukumu ambayo ilikuwa imetamkwa. Kwa sababu mimi ndio nimeomba rehema, nimechomoka kwenye ile hukumu, lakini sitakuwa peke yangu, bali na uzao wangu mimi nitakao ambao unatoka kwenye tumbo langu au kwenye viuno vyangu, nao hautakutana tena na ile hukumu ambayo ilikuwa imetamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Sasa mfano, labda ninatoa mfano. Babu yangu kizazi cha tatu alikuwa anaitwa A. Na yule babu yangu akazaa watoto 10, A, B, C, D, E, F, G. Huyu B akazaa tena watoto, C akazaa watoto, akazaa watoto. Huyu G akaja akanizaa mimi na ndugu zangu. Ule uovu umeteremka kutoka A ukaja mpaka kwa hawa watoto 12, ukaja mpaka hapa huyu B akazaa watoto nao, ukateremka hawa akazaa watoto, ukateremka hawa akazaa, ule uovu unazidi kuteremka, vizazi vyote vina experience the same problem. Wote wanapata tatizo hilo hilo huko, ule uovu umezoea. Lakini nimefika kwangu mimi, niko ndio na ndugu zangu huko na huko, lakini mimi nikaenda kuomba rehema. Mimi nitarehemiwa, lakini na ule uzao wangu ambao sasa nitaanza kuomba Mungu rehema kwa habari yake, nao utarehemiwa. Lakini ile rehema inaweza isiwapate ndugu zangu wale, hapo sijui naeleweka, usiwapate ndugu zangu, au ile rehema isiwapate hawa mababu, au kama watoto. Mimi ni mtu mzima tayari na miaka 50 ndo nimekutana na neno hili la rehema, lakini nina watoto wana miaka 20, 30 na wao wamefanya maovu yao. Yaani ukishaachia ule uovu ulio kule juu, wao pia nao wanaishi katika kuto kumtumikia Mungu, wanaishi katika madhabahu zingine, wanatumikia madhabahu nyingine. Mungu atakaponirehemu mimi, atanirehemu mimi, lakini sio wale. Ndio pia kilichomtokea Ahabu. Ukienda kusoma kwenye Ahabu, Mungu alirehemu, alisema nitakurehemu wewe, nitasamea uovu wako, lakini sio wao watoto wako. Kwa sababu watoto wake nao walikuwa wakifanya uovu wao kivyao. Sio kama naeleweka. Yaani mfano kama mimi hapa nimeshakuwa labda mtu mzima na miaka 50 60, na nikagundua uovu wangu na kwenda kuomba Mungu kwa habari ya ule uovu wangu, na Mungu asamee uovu mwingine uliotendeka na nini. Lakini licha ya kwamba hawa watoto waliokuwa wamezaa walikuwa wameibeba ile laana, ule uovu uliopita, still hawa watoto bado walikuwa wana maovu yao mengine wanafanya. Walikuwa wanaabudu tena, wanaenda kwa waganga kienyeji, wanaenda kwenye madhabahu gani. Kwa hiyo hata kama Mungu akirehemu, hawa bado wanaendelea na ule ule uovu. Kwa hiyo Mungu hata samehe tena ule uovu wao mpaka wao pia watakaposimama wenyewe kama wenyewe na kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama napo ninaeleweka. Kwa hiyo mimi Mungu atanisamehe na ule uzao wangu kwa habari ya ule uovu ambao nimeutubia, lakini huo uzao wangu ukiendelea wenyewe pia na uovu, na wao wataendelea hivyo hivyo. Sijui kama naelewa. Wataendelea uovu upi nao uongelea sasa hapa? Mimi siongelee uovu wa kwa mtu kawa mzinzi, mwizi, anaiba. Naongelea uovu ambao unazungumziwa kwenye Kutoka 20:3, kwamba ile amri ya kwanza watakapoivunja na kuabudu miungu mingine na kutii miungu mingine, kama Adam na Eva walivyoamua kumtii shetani, kutii nyoka na kuacha maelekezo ya Mungu na kuacha kumtii Mungu, watakapokuwa wakianza kufanya na kuabudu miungu mingine, kuabudu kutegemea wachawi, kutegemea waganga, kutegemea mizimu, wakafanya na wao wanasimamisha kizazi chao kilichobeba uovu. Nafikiri hapo pia utakuwa umenielewa kwa habari ya hilo. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba neema na ukiomba rehema kwa Mungu, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kusamehe, na uwepo wa Mungu unakuwepo. Ndio maana Mungu anaweza asisikie maombi mengi ya mtu, lakini anapoingia mbele za Mungu na kutubu kwa habari ya dhambi zake, yani hilo ombi Mungu atalisikia na atamsamehe. Ndio maana anataka sana rehema sana kuliko vile vitu ambavyo unaomba kwa uhitaji. Yaani wewe ni mdhambi, hujaokoka na unakaa chini unaanza kuomba Mungu nipe kazi, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Yale maombi yako yanakuwa patupu kwa sababu kwanza hauna agano lolote na Mungu na roho yako wala haijapatana na Mungu. Kwa hiyo hata yale maombi yako yapo yanakuwepo tu, lakini sio kwamba yanafika kwa Mungu. Ila ikiwa ulikuwa unazuiwa jambo fulani kwa sababu ya kitu fulani ambacho kilikuwa kinafanyika katika koo, na akatokea mtu ambaye anaomba rehema kwa habari ya lile jambo na akakuhusisha na wewe kwamba urehemu, hiyo rehema ishuke mpaka juu yako, labda kwa sababu wewe ni mtoto wake au kwa sababu wewe ni nani, lakini ile rehema ishuke kwako, unaweza ukatoka na ukachomoka pale na ukapata ile kazi licha ya kwamba wewe hujaokoka. Lakini kwa sababu umepata kile kitu na umeacknowledge kwamba nilikuwa nikiombewa, kuna namna fulani roho yako itapata conviction na kuna uwezekano kabisa ukaokoka. Nafikiri hapo nakuwa nimeeleweka vizuri sana. Na ndio maana wengi sana wanakuja kwa Yesu baada ya kuona Mungu amewafanyia jambo fulani, baada ya kutestify nguvu za Mungu anakuja kwa Yesu. Kuna wale ambao wanakuja kwa Yesu kwa sababu alihubiriwa kwa habari ya toba, kwa habari ya dhambi na uovu.
akaja kwa Yesu. Lakini kuna yule ambaye amekuja kwa Yesu kwa sababu ya kile Mungu amekifanya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwepo pia, Mungu anashuka na uwepo wake kwenye neema na rehema. Kwa hiyo nafikiri leo utakuwa umepata kitu ambacho kinaweza kikaenda kukubadilisha nafsi yako, mwenendo wako, maisha yako. Kwa hiyo kaa sana kwenye neema, kaa sana kwenye hiyo rehema ili uweze kuona kile Mungu anaenda kufanya. Kwa hiyo karibia kitu kama neno la Mungu linavyosema kwamba tukikaribia sana karibu kwa ujasiri kiti cha neema ili tuweze tukapate rehema kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kwenye Kutoka au kwenye Agano la Kale na kipindi chile cha Torati, Musa aliambiwa aweke kiti cha rehema katika ile Ark of the Covenant. Aliweka kiti cha rehema kurepresent rehema ya Mungu, na Mungu akasema mimi nitakuwa nakaa hapo. Kwa Mungu anakaa kwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa katika rehema. Na kwenye agano, tukija kwenye hiyo Agano Jipya tukisoma, tunaambiwa kwamba tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, kwamba tujue sasa tumeneemiwa, kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kuomba rehema ili tuzipate hizo, tupate nini? Tupate rehema kwa ajili ya uhitaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nakusihi sana ukae kwenye haya mambo kwa ajili ya kuexperience uwepo wa Mungu, kama nilivyosema kuanzia kipindi kilichopita, yale ambayo tumeyazungumzia mpaka siku hii ya leo na kile ambacho tumezungumzia. Tukikaa sana katika hiki, tutamuona Mungu katika maisha yetu. Tutamuona Mungu katika maisha yetu ya kiroho, lakini tutamuona Mungu katika maisha yetu ya kimwili. Sasa usikate tamaa kuomba rehema kwa habari ya hicho kitu mara moja. Endelea kuomba mpaka utakapoona umetoboa kwa habari ya hilo jambo moja. Endelea tu kuomba rehema, endelea kupeleka tu damu ya Yesu, endelea tu kuomba rehema kwa habari ya hilo jambo moja. Kwa sababu mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho, it's not for us to understand. Unaweza usikielewe mpaka Mungu akuingize katika roho na uone what is really happening unapokuwa ukiomba. Kwa hiyo Mungu akubariki sana siku ya leo. Mungu awe pamoja na wewe. Shalom, shalom.